Hizi ndo studio za RFI Kiswahili hapa Dar es Salaam, Tanzania. Kama unavyoona hapa nakaa fundi mitambo ambaye mara nyingi kazi yake inakuwa ama jukumu lake linakuwa ni kuplay vile vitu ambavyo tunakuwa tumeviandaa, kama tuna sauti, kama tuna nini. Alafu upande wa pili kule ambao studio ambao utauona pia ndo anapokaa mtangazaji. Kwa hivyo hapa ni kwa fundi mitambo peke yake ndo anahusika na hii meza hapa. Hii ni mixer, hii ni kompyuta ambayo tunaitumia kuplay vitu. Kwa hivyo huku napoingia ndo studio kwenyewe kwa RFI, na hapa nilipokuwa nakwambia pale kwa fundi mitambo, hapa ndo anapokaa mtangazaji. Kwa mfano kama mimi nikiwa natangaza, manake kitu cha kwanza kwa mtangazaji akiingia hapa studio, unavaa headphone kama hivi, alafu kishavaa headphone kama hivi unakuwa na script zako ama zile text kwa ajili ya habari. Na kwa mfano tu unaweza kusema labda hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio France International tukitangaza kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Ni saa 12 kamili kwa saa za hapa Afrika Mashariki, saa 11 kamili kwa saa za Afrika ya Kati. Kwa hivyo hii ndio studio yenyewe ambapo hapa anakaa mtangazaji, hapa pembeni anakaa mgeni kama amekuja, kiti hiki hapa kingine ni mgeni ama mtangazaji msaidizi anayefanya michezo ama anayefanya magazeti, na pale kungekuwa na microphone nyingine ama mic nyingine, basi mgeni angekaa pale kwa ajili ya matangazo ya moja kwa moja. Kwa hivyo hizi ndio studio. Aha, na kama unavyoona tunasikika Kigali, tunasikika Rwanda, tunasikika Bujumbura, tunasikika Kampala, tunasikika Kenya, tunasikika Jamhuri ya Afrika ya Kati na maeneo mengine ya nchi. Ehe, kwa hivyo kule ni studio na huku ndio newsroom ya RFI Kiswahili. Karibuni ingieni. Hii ndio newsroom ya RFI Kiswahili, na kama unavyoona watu wako bize na shughuli mbalimbali za siku. Hapa ni katika maandalizi ya matangazo yetu ya leo jioni. Mtazamaji wa RFI Kiswahili, hii ndio newsroom ya RFI Kiswahili, idhaa ya Kiswahili ya Radio France International hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na kama unavyoona, niko na waandishi mbalimbali wa habari ambao wamekuwa wakikuletea matangazo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, matangazo kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Tayari ninaye mwanahabari mkongwe kutoka kule nchini Burundi, Ali Bilali, habari yako?
Salama kabisa bwana Emmanuel Richard Makundi ambaye maarufu Bingwa.
Naam. Asante. Niambie, unaonaje mustakabali wa mambo ya kisiasa na tunavyotoa habari hapa Afrika Mashariki?
Hakika ukiangalia hatua tuliopiga tunajitahidi kwa asilimia kubwa, ukizingatia kwamba tunajaribu kugusa kila kona, kila sekta, kujaribu kuwahabarisha wananchi na kujaribu kugusa hisia zao hasa katika kile ambacho tunaona kwamba wanahitaji kufahamu.
Na unadhani kiu ya wananchi wa Afrika Mashariki tunaikidhi?
Ukiangalia kwa asilimia kubwa tunajaribu, ingawaje sio sana kivile, lakini kwa njia na juhudi ambazo tulizonazo tunaelekea kabisa kukidhi kiu ya wananchi wa Afrika Mashariki katika kuwahabarisha.
Na mnawaambiaje wananchi wa Afrika Mashariki?
Nawaambia wawe sambamba na sisi, tunahitaji ushirikiano kwa kiasi kikubwa ili kufikia hatua muhimu za kuridhisha, kwa sababu asilimia kubwa ya stori ambazo tunazungumza zinatoka kwao, na itapofikia wanahitajika kwa ajili ya kutoa maoni, kwa ajili ya kutoa mitazamo, wawe tayari kuweza kufanikisha hilo.
Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Radio France, huyu ni Ali Bilali. Yupo kijana mwingine hapa anaitwa Frederick Nwaka, mtu wa kutoka kule Mbeya, mkoa ambao una makanisa mengi zaidi kuliko nchi zote za hapa Afrika Mashariki, na ni bingwa wa michezo hapa Radio France International idhaa ya Kiswahili. Fred, mambo vipi?
Salama na si bingwa wa michezo tu, najua kila kitu kwenye nchi hii.
Naam, tuambie unaonaje maswala yanavyokwenda hapa katika Afrika Mashariki?
Mi naona mambo yanakwenda vizuri. Ukiangazia makundi, watu wanafanya majukumu yao, wanapambana na maisha, vijana, watu wazima pia, lakini pia hata serikali zetu zinafanya juhudi ili kuwakwamua wananchi licha changamoto ambazo zipo, lakini naamini pia kwamba sisi tunafanya kazi kubwa kwa upande wetu na wananchi wanaiona, na ndio maana hata wamekuwa wakisoma kwenye mitandao yetu, kwenye tovuti, ukiangalia wafuatiliaji wameongezeka. Kwa nafikiri kuna kazi ambayo inafanyika kupitia vipindi mbalimbali ambavyo vinafanyika mahala hapa.
Umekuwa ukifanya michezo hapa idhaa ya Kiswahili, pengine unazungumziaje michezo katika ukanda huu? Tumeshuhudia timu za Afrika Mashariki hazijafanya vizuri sana katika michuano ya shirikisho na klabu bingwa Afrika.
Kwanza nianze kusema kwamba michezo inahitaji sana uwekezaji, na ukiangalia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukilinganisha na kanda nyingine, sisi tuko chini sana. Yaani michezo hatuipi, hatujaifanya kama ni ajira rasmi, bado ni kitu kama vile cha kujifurahisha. Mfano Tanzania, sheria ya Baraza la Michezo la Taifa mwaka 67 bado haitambui michezo kwamba ni professional ama ni ule weledi, bali inasema kwamba ni kitu ni kama burudani vile. Kwa hivyo kwanza turasimishe michezo, alafu pili tuwekeze na turuhusu watu waje na mawazo mapya. Habari za kukaa kusema kwamba Simba na Yanga ni za watu hazina maana. Watu wabaki pembeni, waje watu wenye hela zao ndio waongoze mpira, si wao wengine wabaki kuwa washangiliaji tu, au wenye timu zao wakae pembeni.
Na huyo ni Frederick Nwaka, mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Ni kipindi maalum kabisa leo nazungumza na wanahabari katika newsroom ama chumba cha habari cha kutengeneza habari hapa Radio France International. Kama mnavyojua, wanawake na wenyewe wanapewa nafasi kubwa sana katika kuhabarisha ulimwengu. Namuona Martha Saranga. Martha, tugeukie huku tu. Simama, simama. Tuambie kama mwanamke unazungumziaje nafasi ya wanawake katika vyombo vya habari hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki? Umekuwa ukitazama vyombo vingi vya habari.
Nafasi yetu ni nzuri, wanawake wanajitoa, wanajituma, wanafanya kazi nzuri, ingawa bado idadi yetu ni ndogo na tunatumia nguvu nyingi kuonesha kwamba na sisi tunaweza. Bado tunaona kuna changamoto ya kukubalika na kuaminika. Nafasi nyingi kubwa wanashika wanaume. Tunaona bado idadi ya wanawake walioko katika vyombo vya habari ni ndogo, na hata katika ushindani wanawake wanafanya vizuri. Kwa mfano kwa hapa Tanzania wako ambao wanafanya vizuri sana ukilinganisha na wanaume.
Naam, wiki hii unasimamia matangazo ya idhaa ya Kiswahili. Huwa unapata changamoto gani? Maandalizi yote kwanza yanakuchukua muda gani?
Yanachukua muda kwa sababu tuna mara nyingi sisi tumekusudia kutoa kitu bora na kizuri kwenda kwa wasikilizaji wetu. Kwa hiyo maandalizi, ukishasema maandalizi, manake unaandaa kitu ili upelekee msikilizaji. Tunaanza kuandaa matangazo toka siku inapoanza. Lakini tunapofikia kufanya kikao, manake tunatengeneza dira nzima ya siku hiyo tutaendaje. Lakini mara nyingi huwa siku haitabiriki kwa sababu kuna mambo mengine hujitokeza ghafla, na yote tunajitahidi kuyafanya kwa wakati ili mwisho wa siku msikilizaji apate kitu bora. Changamoto zipo, lakini ndo zinazotufanya tufanye bidii ili tukizivuka tunafanya kitu kizuri zaidi. Kuna changamoto kwa mfano kutafuta watu ambao tunasema sources kwa ajili ya kubalance stories zetu, kwa sababu tunashindana na muda. Mara nyingi tunapata changamoto ya namna, lakini mara nyingi tunajitahidi kufanya kwa kadri ya uwezo wetu ili tusitoe kitu ambacho kinapungua. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni muda, lakini tunapambana nao. Unajua muda mara zote si rafiki.
Unatoa wito gani kwa wanawake waandishi wa habari katika nchi za Afrika Mashariki?
Natoa wito tupambane, wanawake tunaweza, tujitokeze.
Waambie kule wakuone.
Wanawake tunaweza, tujitokeze, tupambane. Anachoweza kufanya mwanaume, mwanamke anaweza kukifanya vizuri zaidi.
Asante, asante mtazamaji wa RFI. Ni Martha Saranga, Moja ya akina dada ama mama unaweza kusema katika idhaa ya Kiswahili ya Radio France. Katika chumba hiki cha habari yupo mhariri mkuu ambaye yeye anahusika na shughuli nzima za usimamizi wa shughuli za kila siku katika chumba cha habari. Si mwingine anaitwa Victor Robert Wile na yuko busy katika kujibu email ama barua pepe kwa waandishi wetu kama unavyoona, kwa waandishi wetu ama wale wawakilishi wetu katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Chief, samahani kidogo. Ehe. Tuambie, umekuwa ukifanya, una uzoefu mkubwa katika vyombo vya habari. Unazungumziaje vyombo vya habari vya kimataifa na namna na habari ambazo wamekuwa wakizitoa katika ukanda?
Kwa hakika vyombo vya habari vya kimataifa pamoja na kuwepo vyombo vya habari vya kitaifa, lakini vyombo hivi pia vina umuhimu mkubwa sana kwa sababu vyombo vya kimataifa vina mkono mrefu naweza kusema, kwa sababu vinaweza vikagusa masuala mengine ambayo pengine hata vyombo vya ndani haviwezi kuyagusa. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linawasaidia wananchi katika mataifa mbalimbali, iwe ni katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia na maeneo mengine. Na kikubwa kabisa ni kuhakikisha tu kwamba wanafahamu vitu ambavyo vingine pengine vimejificha, na ndio ambayo mambo muhimu watu wangetamani kuyaona, wangetamani kuyasikia, lakini kwa vyombo vya ndani haviwezekani kusikika, haviwezi kuonekana, na vyombo vya kimataifa vinachukua nafasi hiyo kuweza kuhakikisha kwamba watu wanafahamu mambo ambayo pengine yako chini ya carpet.
Unazungumziaje uhuru wa vyombo vya habari katika ukanda ukilinganisha vyombo vya habari vya kimataifa vinavyofanya kazi na vile vya ndani?
Uhuru wa vyombo vya habari hasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati bado ni changamoto, na ni changamoto kwa sababu kikubwa ambacho kinaleta changamoto katika swala hilo ni hasa hasa sheria ambazo zinalinda vyombo vya habari, sheria ambazo zina walinda watumiaji wa vyombo vya habari, iwe ni katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna wakati mwingine sheria zinatungwa zinaweka mipaka ambapo mtu unataka ufanye kitu kizuri zaidi lakini unashindwa kufanya kwa sababu kuna sheria hizo ambazo zinaminya uhuru wa vyombo vya habari. Japokuwa katika baadhi ya mataifa kuna vitu ambavyo vinafanyika kweli, unaona kabisa kwamba vyombo vya habari vina nafasi yake, lakini bado kuna changamoto, na hapo sasa ni vema waandishi wa habari, wadau wa taaluma hii ya habari bado kuendelea kupigania haki, kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhuru wa vyombo vya habari wa kutosha, ili basi yale yanayotolewa na vyombo vya habari yawe ya manufaa makubwa kwa maslahi ya mataifa ama nchi mbalimbali.
Na msikilizaji na mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio France, huyo ni Victor Wile, msimamizi mkuu wa shughuli za kila siku hapa idhaa ya Kiswahili. Tumegawanyika, tupo kutoka katika ukanda, yani ukizungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki basi unazungumzia idhaa ya Kiswahili ya Radio France, kwani imetimia, ni timu kweli kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Hapa yupo ndugu ana miwani kubwa anaitwa Ruben Lukumbuka bin Salem, anapenda kuitwa hivyo. Habari yako Ruben?
Nzuri mwenzangu Emmanuel Makundi.
Naam, unazungumziaje DRC? Najua unatokea kule katika eneo la Mashariki, inaelekea kwenye uchaguzi Desemba 23. Unazungumziaje mchakato mzima unavyoenda mpaka sasa?
Niseme tu kwamba mchakato wenyewe pamoja na kwamba umekuwa ukisuasua, bado kuna matumaini kwamba uchaguzi huo utafanyika, kwa sababu tumekuwa tukiripoti mara kwa mara kuhusu hali ilivyo toka pale mchakato wenyewe ulivyoanza na hadi pale walienguliwa wale wagombea 6 miongoni mwa 25 ambao waligombea kiti cha urais katika nchi hiyo. Kwa hivyo tunasubiri kuona mambo yatakwenda vipi.
Unazungumziaje mchango wa vyombo vya habari vya Kongo katika kuripoti habari za kuelekea katika uchaguzi mkuu wa DRC Desemba 23?
Niseme tu kwamba kwanza vyombo vya habari huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimegawanyika. Unajua, katika vyombo vya habari kuna vile ambavyo vinafanya kazi kwa mrengo wa kiserikali, yani vinaegemea upande wa serikali, lakini pia kuna vyombo ambavyo vinamilikiwa na watu binafsi au pia makanisa. Lakini ukichukulia namna ambavyo vyombo vya serikali vinavyofanya kazi katika kuripoti mchakato wenyewe wa uchaguzi, utakuta wazi kwamba Vinaegemea chama tawala kinaitwa PPRD kule DRC, na leo hii kuna shirikisho linaloitwa FCC, yani kwamba FCC ni vyama ambavyo vinaunga mkono upande wa Rais Joseph Kabila, lakini kwa kuwa rais mwenyewe amejiengua, mwenyewe amejitoa katika mchakato huu na kumteua Bwana Emmanuel Ramazani Shadary kama mgombea kwa tiketi ya chama tawala. Kwa hivyo unaona kwamba mambo bado si rahisi sana kuripoti upande wa vyombo vya habari ambavyo ni binafsi, yani visivyotegemea upande wa serikali.
Naam, asante Ruben.
Asante pia.
Naam. Huyu alikuwa ni Ruben Lukumbuka. Hapa yupo ndugu yangu Victor Melkizedek Abuso. Yeye ni mtu wa Nairobi, lakini sio Nairobi katikati mwa jiji, nje kidogo ya jiji la Nairobi. Aha, Victor, mambo vipi?
Safi kabisa mwenzangu Emmanuel Makundi.
Naam, wewe ni bingwa najua katika michezo pia. Vipi Kenya, mambo yanakwendaje? Tunashuhudia serikali ya Rais Uhuru Kenyatta inapambana kwelikweli katika kukabili vitendo vya rushwa.
Kweli kabisa, Rais Kenyatta katika awamu hii ya pili alisema kwamba haki ya Mungu lazima ufisadi uishi hapa Kenya. Kwa hivyo tunaona watu kadhaa wanakamatwa, na hivi karibuni tulimuona naibu jaji mkuu Bi Philomena Mwilu pia akikamatwa kufikishwa mahakamani. Kwa hivyo tunatumai kwamba vita hivi vitaendelea na tutaona watu ambao wameiba pesa za wananchi wakizirudisha na watu hatimaye wakifungwa jela.
Vita ya ufisadi unaitazamaje katika nchi za Afrika Mashariki? Unadhani viongozi wa nchi hizi wanafanikiwa katika vita hii?
Sio rahisi kwa sababu hiyo vita, hii tabia inaanza zamani, inaanza ukiwa mdogo, wewe ukiwa makundi, ukiwa unatapeli tapeli watu hapa na pale. Hivyo ndivyo ufisadi unavyoanza. Kwa hivyo lazima watu wabadilishe tabia kwanza. Hata tukiwa na sheria nzuri namna gani, lakini kama watu hawajabadilisha mioyo yao, itakuwa ni vigumu sana kupambana na ufisadi. Tunahitaji watu wa kweli, wananchi wazalendo, wanaopenda nchi yao kwanza, sio wanaojipenda wao wenyewe. Lakini tunajitahidi, tutaona. Tumeona Tanzania, Rais Magufuli akijitahidi, kule Rwanda Paul Kagame, Kenya sasa hivi tunamuona Uhuru Kenyatta, Uganda Rais Museveni amekuwa akisema kwamba naye pia hata rudi nyuma. Kwa hivyo bado kazi ni kubwa sana.
Naam, mtazamaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio France International na msikilizaji, hao nilikuwa nakupa kwa ufupi tu watangazaji wa idhaa hii ya Radio France International. Tupo wengi, wengine leo wako mapumzikoni, yani wako off, kuna wengine wamekwenda kutafuta story ama habari za hapa na pale. Mimi binafsi naitwa Emmanuel Makundi, mwandishi mwandamizi katika chumba hiki cha habari hapa Radio France International. Nikutakie siku njema na nikuombe tu uendelee kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Matangazo yetu ni masaa 2 ama saa 2 kwa siku kwa Kiswahili fasaha, saa 1:30 mpaka saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Afrika ya Kati huwa inakuwa ni saa 12:30. Baadaye saa 2:30 mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika ya Kati inakuwa ni saa 1:30 mpaka saa 2 kamili. Lakini baadaye huwa ni saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Afrika ya Kati huwa inakuwa ni saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati. Usikose kuendelea kusikiliza matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Shukrani sana kwa mwanahabari wetu kutoka kule Kigali ama Kigali, Rwanda, Bonaventure Cyubahiro. Naitwa Emmanuel Richard Makundi, RFI Kiswahili, Dar es Salaam.